Naitwa Peter Tena. Shida ambayo iko kwa lands imekuwa ni kama imepita mipaka, kwa sababu kutoka pale katika Ministry ya Land, cartels, land grabbers wameshasambazwa mpaka wako katika county level. Na sasa mambo inayohusiana na land, kwa mfano vile tumeona mambo inafanyika kule Machakos, wale watu wamepewa titles na hizo titles zikiangaliwa ni genuine. Ni nani alipatia huyu mtu title genuine na anajua kabisa hiyo land sio yake? Kwa nini huyu registrar na huyu surveyor na huyu director wa land adjudication na yule ofisa mwingine, hakuna yule ambaye tumewahi kusikia amepelekwa kotini? Kwa mfano katika uchunguzi ule umefanywa saa hizi, wale directors wa Aimiru Kenya Association wamepelekwa kotini, lakini yule mtu aliyetoa title ambaye ni fake ama alitoa title zile ambazo zinasemekana ni original zimetoka wapi? Hakuna mtu anatusaidia hizi title ziondolewe kabisa katika stakabadhi za serikali. Hapa hapa Nakuru kwetu hapa kwa DCI, cases ambazo ziko na double allocation ziko, na hii shida yote iko kwa Ministry ya Land. Tukaahidiwa kuwa ati kuna digitalization itafanywa ambapo itatoa hiyo shida yote ya titles na ile mambo ya nini illegal land allocation. Saa hizi tunaona shida imezidi kabisa. Kwa mfano kuna shamba ya Izahakia, kuna shamba ya Mwanamwereri Naivasha. Kama serikali haitafanya haraka, katika shamba la Izahakia kutakuwa na umwagikaji wa damu. Katika shamba ya Mwanamwereri itakuwa ni shida, shida kubwa itakuwa pale pale. We want to thank the president wakati alisema impunity. Lakini sasa wakati rais alisema mambo ya impunity isifanyike tu Machakos. Mambo ya land impunity imejaa katika Ministry of Land. Ni nani atakuja kutuokoa hivi kwamba hiyo problem ya land impunity itolewe once and for all, hivi kwamba male makatel kama hapa Nakuru kuko mpaka wanajulikana pahali wanasimamaga kando kando ya town. Ukienda Nairobi the same, ukienda Mombasa the same, ukienda Kakamega the same, ukienda sehemu zile za mijini pale kuna makatel wale wanaotumiwa. Tutafanya mna gani tuweze kuokolewa? Tunaomba rais wetu kutokana na ile hatua amechukua Machakos, asisikize mambo ya leaders of opposition, asaidie jamii ya Wakenya, kwa sababu jamii ya Wakenya wanapitia shida nyingi sana kutoka kwa Ministry of Land. Kile tunachojua ni kuwa resettlement inastahili kuwa imeanza saizi, kwa sababu serikali ilisema inastahili kuwa by December kila kitu yoyote kuhusiana na resettlement imekamilishwa na ministry. Ni ile tu ministry haijatoa statement yake ya resettlement ya waathiriwa. Hapo ndipo kuko na shida kutoka kwa ministry yenyewe, kwa sababu tayari president na deputy president walitoa mwelekeo na tunajua vile walisema kuwa waathiriwa wawe resettled before December.
Kwa majina ni Pastor Harrison Kariuki Mwangi kutoka Nakuru County, Molo Sub County. Mambo ambayo yamekuwa ni mzigo kwa serikali ambayo iliyopita, na pesa za allocation ya resettlement zilikuwa zimetolewa, mashamba yako serikali ilinunua mashamba. Sasa kile ambacho kimekuwa kikizuia hatuelewi ni nini, lakini tukiangalia tunaona ni administration. Sasa tunakuomba rais wetu Mheshimiwa Daktari Samoei Ruto na deputy wako Rigathi Gachagua, tuliweza kuwachagua ndiposa muweze kutusaidia na ndiposa changamoto hii iweze kuondoka. Hii shida imekuwa mpaka na wale watu ambao waliweza kupigania vita za uhuru wa nchi hii, nao hawajakuwa resettled. Hata ile miaka 7 walipigania vita hizi wakiwa katika msituni, bado hawajapata ile ridhaa. Zile shamba za Mau Mau ziko na pesa zile za kulipa Mau Mau ziko, sababu serikali iko naye. Ile haki serikali unafanyia wanajeshi ambao wako katika kazi wakati huu, Hiyo haki ifanyiwe Mau Mau, sababu nao walifanya kazi wakati ule, na ndiposa uhuru wa nchi hii ukaweza kupatikana, na ndiposa tuko na matunda ya uhuru, hata nchi yetu inaweza kufanya nini? Kuendelea vizuri.
Wa mbinguni, ulipoziumba mbingu na nchi, ulianzia na kutuumbia udongo, Baba wetu Jehova, uliumba udongo. God bless you. We must be all of you, you are swallowed in land. Daktari wetu, viongozi wote, endeni kwa ile room. Tusiwe tutahangaika kwa document. Once wale wazee wameenda pale, I want viongozi wale watu wale wengine wote watakaobaki hapo, everybody have done not to interfere. Is it okay? We shall announce here.